Nimefahamishwa kuwa mafunzo haya mtawezeshwa katika maeneo mbalimbali. Katika mafunzo haya, eneo mojawapo ni namna ya kufanya tathmini kwa kupitia mfumo. Leo asubuhi mimi nimepitishwa kwenye mfumo. Kabla sijaja kwenye mkutano huu nimepitishwa kwenye mfumo. Kwa nimeona ubora, uzuri na urahisi wa kwenda kutumia mfumo huo. Kwa hiyo mtapitishwa namna ya kutumia mfumo huo. Zingatieni kwamba nyie ni TOT. Kwa hiyo TOT lazima apate dozi kubwa ambayo itamsaidia kwenda kuwawezesha wale wengine. Kwa hiyo inamaanisha lazima tuwe very attentive, tufuatilie kila hatua. Tukitoka hapa tuna majukumu ya kwenda kuwezesha wale wengine. Na ninatamani kila mtu hapa atoke na action plan, namna gani atakwenda kuwezesha wadau wale wengine ambao wapo katika level yao ya uwezeshwaji. Kwa hiyo hii pia ni kuwaomba kwamba muwe makini sana wakati wa uwezeshwaji. Lakini katika mafunzo haya mtaelekezwa pia namna ya kuandaa taarifa za tathmini za ubora wa shule katika mfumo. Zamani tulikuwa tunapokea piles za makaratasi namna hii. Sasa hivi kila kitu kinatolewa kidijiti. Na ninashukuru na nafurahi na napenda nimshukuru rais wangu. Wengi mliopo hapa mlipewa vishikwambi. Ni kama vile Mheshimiwa Rais alikuwa anajua mambo yanayokuja mbeleni. Mkiambiwa rais anapaswa kuwa mtu mwenye maono, mnayaona haya maono. Mheshimiwa Rais alianza kugawa vishikwambi kabla ya kujua kama sisi tutakuja na hiyo mifumo yetu. Sasa mifumo ndio hiyo imekuja tayari, vifaa vya kutendea kazi mnavyo, ingawaje kuna maeneo tunapaswa kuendelea kuboresha, lakini basic working tool tayari mnayo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia katika mafunzo haya mtafundishwa jinsi ya kuwezesha watumiaji wengine wa mifumo, ambapo timu za udhibiti ubora wa ndani za shule, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, wamiliki wa shule na wasimamizi wa elimu ngazi ya halmashauri mtawawezesha. Kwa hiyo hamtafundishwa tu mfumo ukoje, hamtaonyeshwa mfumo ukoje, pia mtafundishwa mbinu za kwenda kuwawezesha hao wengine ambao wanatarajia nyinyi sasa muwe walimu wao. Aidha, wataalamu wa TEHAMA watawezeshwa jinsi ya kusimamia na kushirikiana na wadhibiti ubora wa shule kuwajengea uwezo wadau wengine wanaotumia mfumo huu. Ni dhahiri kuwa mafunzo haya yataimarisha uwezo wa kila mmoja wenu wa kutekeleza kwa weledi majukumu ya udhibiti ubora wa shule na kwa watekelezaji wote wa sera, mitaala na miongozo mbalimbali iliyopo katika sekta ya elimu. Ndugu wana mafunzo, wote tunapaswa kuelewa kuwa sasa tunatekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo ya 2023, mitaala iliyoboreshwa na kiunzi cha udhibiti ubora wa shule kilichoboreshwa pamoja na zana zake za utekelezaji. Kiunzi hicho kimebainisha umuhimu wa ujenzi wa mfumo wa kidijiti wa udhibiti ubora wa shule katika kutekeleza kipaumbele cha uwazi na uwajibikaji. Katika mfumo kila kitu kiko wazi, kiko transparent. Atakayechelewa kufanya kazi ataonekana, ambaye ataweka taarifa ambazo hazipaswi kuwemo kwenye mfumo ataonekana. Kwa hiyo hii itakuwa pia ni namna ya kuongeza uwazi, lakini pia kuimarisha uwajibikaji wa wote ambao watatumia mfumo huo. Lengo likiwa ni kuweka taarifa zote muhimu za kitakwimu na kimaelezo juu ya hali halisi ya utoaji wa elimu nchini na kushauri ipasavyo namna bora ya kutatua changamoto zinazobainika wakati tunafanya tathmini hizo. Baada ya mafunzo haya, mtatakiwa kwenda kuwawezesha wadau wote kama tulivyoelekea walivyoorodheshwa. Kwa hiyo tunaamini Mtakuwa mahiri baada ya mafunzo haya kwenda kuwawezesha hao wadau wengine. Sasa sijajua kama watakuwa na namna ya kufanyiwa tathmini. Si mwalimu nimemfundisha kule anakoenda kufundisha, nani atamfanyia tathmini kuona kama kweli amedeliver kinachotakiwa? Naomba mtafakari juu ya eneo hilo, kwa sababu kuna changamoto ya cascading models za training. Tunajua Magena ananiangalia, lakini ni lazima, hiyo ndio namna bora ya kuenenda kulingana na resources tulizokuwa nazo. Je, wale ambao wamekuwa wawezeshaji wameweza kudeliver kile kilichotakiwa huko kwa wadau wengine? Kuna mfumo gani ambao tunauweka wa kuwafuatilia au kuwasaidia kuhakikisha kwamba kweli ile dozi aliyoipata hapa ndio dozi ambayo anaipeleka kwa wale wadau wengine? Kwa mkurugenzi, tuangalie mfumo mahiri mzuri wa kuwafuatilia hawa TOTs kuona kweli kile kinachokwenda kufundishwa kule ndicho ambacho wamefundishwa.